Birmingham kule nchi ya Uingereza. Nimeishi Uingereza sasa karibu miaka 30. Tulipoanza huduma hiyo ya Christian Fellowship Trust Church, baada ya miaka michache Mungu alifungua huo mlango wa kwenda kupeleka injili katika hizo nchi za Ulaya na zaidi sana katika nchi ya Uingereza. Na kule ndipo nimeishi na familia yangu, na nilipokuwa nikitoka kule tarehe 17, 16, 17 mwezi huu, tuna kanisa letu kule mji wa Birmingham ambao tunaita Causeway Green Christian Fellowship Church or Trust Church. Kule tunajiita Christian Fellowship Trust International, maana sasa tumevuka mipaka ya national tumeingia katika mipaka ya international. Walinipa salamu nilipokuwa nikiondoka huko Sunday ya mwisho. Kila mahali nitaenda nisalimie kanisa. Mpokea salamu za Birmingham.
Amen.
God bless you very much.
Amen.
I would like to use the English language because it's become more conservant for me to speak.
Ningependa kutumia lugha ya Kiswahili. Hii ndiyo ambayo itaweza kuwa mwafaka kwangu kutumia.
And also I got some of my younger children here with me who don't understand the Swahili or the other vernacular languages.
Na pia kuna watoto wetu ambao wako mahali hapa ambao hawaelewi hizi lugha za Kiswahili.
And it's good also for them to be part of the congregation.
Na ni vizuri pia wakaweze kusikia tunachoyasema.
Praise be to God.
Amen.
We have been here since Thursday,
Tumeweza kuwa hapa kuanzia Alhamisi
and God has been with us so much.
na Mungu ameweza kuwa pamoja nasi kwa sana.
We have experienced God's presence,
Tumeweza kushuhudia kwa uwepo wake Mwenyezi Mungu.
and I thank God for all those who have devoted themselves
Nashukuru kwa watu ambao wameweza kujitolea maisha yao,
and who have left their commitments and their businesses, and they have been together with us in this place.
ambao wameacha mambo yao na biashara zao, na wameweza kuwa pamoja nasi mahali hapa.
And even for today, we thank God for all of you that has joined us here today.
Lakini hata sasa tunashukuru Mungu kwa sababu nyinyi nyote ambao umeungana pamoja nasi.
And before I continue, I have my fellow bishop who is be here with our guest from Mombasa.
Na kabla sijaendelea, kuna askofu kutoka upande wa Mombasa.
And I would like to introduce him.
Ningependa nikaweze kumtambulisha kwenu
And then he can just call his team
na pia akaweze kuita timu yake
so that in 5 minutes they can tell us about themselves.
kwamba dakika 5 akaweze kutuambia mambo kuhusu wao,
I hope they will not go beyond the 5 minutes
lakini hawatapitisha dakika 5.
so that we can continue with our service.
Kisha tukaweze kuendelea na ibada yetu.
Welcome our bishop.
Karibuni sana askofu.
God bless you very much.
Amen.
Asante sana Bishop. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Huyu ni rafiki ya baba wangu wa Mombasa. Hata naona kama ni yeye sasa kwa sababu yeye ashaondoka. Nimefurahi sana kwa sababu walihubiri pamoja miaka ya zamani,
I'm happy because they served together in the early years,
miaka ya 70.
in the 70s.
Na mimi nimeanza kuhubiri 1985.
I began preaching in 1985.
Si mnaona mimi ni mdogo sana.
You have seen I'm very young.
Hallelujah.
Amen.
So nikiseme jina, naitwa Bishop Zakaria Machogu Nanyuki.
The name is as he has stated.
Ninahubiri katika mji wa Mombasa
I fellowship in Mombasa,
ambako nimehubiri kutoka the year 1992
where I have preached since 1992
mpaka saa hii niko huko.
till today. I'm there.
Pale pale wao mnasema mapepo iende baharini na kucha pale tunapambana naye.
Where we say the spirit go in the river, we deal with them.
Msitarajie ni bahari nyingine, ni ile ya Mombasa.
Don't expect any other river except that.
Sitaenda hiyo sana nisije nikahubiri na nimepewa 5 minutes.
I'll not talk about that for a long time.
Nataka kuwakaribisha family na wahubiri wa family wasimame niweze kuwa introduce.
I like to welcome the families and family friends so that they can introduce them.
Hallelujah.
Amen.
Sikuanguka mtihani
Not fail the exam
kwa sababu nimekuja na mke wangu.
because I came with my wife.
Yeye ni reverend, anahubiri katika county namba 46.
She's a reverend minister in the county 046.
Na mimi ninahubiri katika county 01.
And I fellowship in County 001.
Yeye ni reverend kule, mimi ni bishop wa hiyo area yote.
She's a reverend there, I'm the bishop in Mombasa.
Karibu wasalimie na tusonge hivi.
Amen. Amen.
Thank you. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
My name's Reverend Stella Wanjiku Machogu. I love the Lord.
Majina yake ni vile amesema nampenda Mungu.
He is my Lord and Savior.
Yeye ndiye Mwokozi na Mwokozi wa maisha yake.
I'm here because of my one and only sister, Pastor Rose Ngugi.
Ako hapa ni kwa sababu ya dada yake Pastor Rose.
Hallelujah.
Amen.
I'm so excited today to be here and to come and witness of our ordination.
Nimefurahi sana siku hii ya leo kuwa hapa kushuhudia kutukuliwa kwa mchungaji.
It's not something normal, but it is the grace of God.
Sio jambo la kawaida, lakini ni hekima, ni neema yake Mwenyezi Mungu.
So I'm here to honor the grace of God in her life.
Kwa hivyo niko hapa kuheshimu hiyo kwa maisha ya Mwenyezi Mungu.
Thank you.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My name is Reverend Victor Mutabacho Gatamu.
Majina yake ni vile amesema,
I'm a minister in the Anglican Church,
anahubiri na kanisa la Anglican
Diocese of All Saints Cathedral, St. Francis Parish in Karen.
kule kutoka St. Francis Parish.
I'm married to Caroline Wanjiru Mutabacho, formerly Ngugi. And I'm here because my mother-in-law, the mother to my wife,
Yuko hapa ni kwa sababu ya mama mkwe wake
has come to be made a reverend, to be made a pastor.
ambaye amekuwa reverend to be a pastor.
Na ni siku njema ya kuweza kushuhudia pamoja, and I'm very blessed to be here.
And it's a blessed day to witness together.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ann Ngugi. Nafurahia sana kuungana na nyinyi katika siku hii ya leo.
I'm happy to join you today.
Na sababu tumekuja hapa, my mother Rose Ngugi
Because we have come because of our mother Rose Ngugi
is going to get ordained and we are happy for the Lord's doing.
and kuteuliwa, na tunafurahia ni kwa sababu matendo yake Mungu.
God is good and all the time.
All the time. God is good.
Wow, thank you. My name is Eric Gitau
Majina yake ni Eric Gitau Ngugi, daktari.
Ngugi, Daktari. I'm humbled to be here
And nafurahi kuwa mahali hapa
hapa Ngararia.
hapa Ngararia.
Nafurahi sana to witness the ordination of my mom, Rose Ngugi, daktari. Na pia nimesikia kuna mtihani, so pia sijaanguka mtihani.
And I have heard there is an exam.
Niko na bibi yangu, the one and only, and I want to pass the mic to her so that she can.
I came with my wife na ni vizuri akaweze kusalimiana.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele amina.
Tumsifu Yesu Kristu tena.
Milele na milele amina.
Kwa majina naitwa Njeri Ngumo wa Gitau.
The name is as she has stated, we are here.
Tuko hapa. We are here to celebrate mom and dad.
Tuko hapa kusherehekea mama yetu na baba yetu.
Our family, we are blessed.
Familia yetu tumebarikiwa.
Tunaona tuko na mapasta na mafuta imejaa kwetu.
We have the anointing in our family.
Tunaongea pa watoto wetu wasimame wale.
We request our children to stand on their feet.
Tunaomba mmoja wao pia apakwe mafuta, simameni. Na wengine, kuna wengine wa Njoki na mwingine wa Victor, tumuendelee kutuombea mafuta iendelee, si ndio?
Amen.
Barikiwe sana na tumefurahia kuwa hapa.
Amen.
Salimia watu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
My name is Alvin Jogona and I go to Westlands Primary School in grade 2.
Thank you.
Thank you very much. Naona tumemaliza dakika 4. Mtumishi, nashukuru kwamba sikuharibu. So Mungu awabariki sana mkija Mombasa Kisauni, karibuni mtusalimie. Amen.
Bless you. God bless you. Asante sana Askofu kwa sababu ya kuweza kutimiza ahadi ya kuweka zile dakika 5.
Thank you very much, Bishop, because of fulfilling and obeying the 5 minutes.
Once again, I thank our God
Kwanza kabisa namshukuru Mungu
for his privilege to each and every one of us.
kwa sababu ya wema na ukuu wake kila mmoja wetu.
I have my youngest son and daughters who are youngest. I came with them from England.
Niko na watoto wangu ambao nilitoka nao upande wa Uingereza.
I couldn't come with my wife because she had been here almost 3 times consecutively.
Ameweza kuwa hapa kwa mara tatu mtawalia, mke wangu sikuja naye.
Some few months ago, she Her mom went to be with the Lord.
Na michache imepita aliweza kumpoteza mama yake,
And she had come to visit her in the hospital.
na alikuwa amekuja kumtembelea hospitalini.
And also during the funeral, she was here.
Pia wakati wa mazishi alikuwa hapa,
And so she could need a rest at this moment.
na hivyo angehitaji kupumzika.
And also because she's also the senior, she's the pastor of our church in Birmingham.
Na pia kwanza ni mchungaji kule Birmingham,
She has to be there so that still the church can continue operating when I'm away.
angekuwa pale ndiposa akaweze kuendelea na ibada.
I'm advertising for a voluntary vacancy. I'm advertising for a voluntary vacancy.
Ninaelezea kuhusu nafasi ya kujitolea,
Ninatangaza kazi ya kujitolea wahudumu, kwa sababu tunatimiza wajibu ambao Yesu alisema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe na kwa kila dunia.
for the servants.
Na kule Uingereza tunahitaji wahubiri. We need men and women of God to come and preach the gospel.
Tunahitaji wahubiri wakaweze kuieneza Injili,
Because those parts of the world,
kwa sababu sehemu zile za nchi
they started the revival and the movement of the Christianity.
walianza ufufuo wa Ukristo
And they have been having great men and women of God throughout the centuries.
na wamekuwa na watumishi wakuu wa Mungu kwa miaka mingi.
The church we are using currently, which is a Methodist church,
Kanisa tunayotumia kwa sasa ambayo ni kanisa ya Methodist
it was built in 1865,
ilijengwa mwaka 1865,
more than 150 years ago.
zaidi ya miaka 150 iliyopita.
And there are so many those type of churches almost in every village.
Na kuna makanisa ya aina hiyo karibu kila kijiji,
And also to every those indigenous churches, the same.
na pia katika makanisa mengine sawia.
Yale makanisa ambao ni ya zamani kama vile Anglican na mengine ambao ni tunaita the indigenous churches. Wale makanisa wa zamani sana, most of them, most makanisa haya yote sasa mengi yanabomolewa, mengine yanafanywa kuwa misikiti, mengine yanafanywa kuwa temples za makalasinga, mengine yanafanywa kuwa manyumba ya pombe, na mengine pia yanabomolewa. Kule hakuna sasa kujenga makanisa. There is no building of churches there.
Hakuna kujenga makanisa kule.
And that's why even ourselves, we didn't need to build a church. We just go and talk to Methodist Church. They give us this your building. We need to use it.
Na ndio kwa maana pia sisi hatukujenga, tukazungumza na kanisa la Methodist tukatumia.
So there is a lot of desire there to go and preach the gospel.
Kwa hivyo kuna hamu kuu kwenda kuhubiri Injili,
Because every generation has to hear the gospel.
kwa sababu kila kizazi lazima kiweze kusikia neno, kwa maana hiki ni kizazi cha mwisho.
This is the last generation. And even these young people are prophesying. They are calling it Gen Z.
Na hata hawa vijana wananena, wanajiita Gen Z,
They are speaking a prophetic word.
wanaongea maneno ya kutabiri kwa maisha yao.
Gen Z, Z is the last word in alphabetical order.
Gen Z ndio ya mwisho katika mpangilio wa alfabeti.
They are telling us this is the last generation.
Wanatuambia hii ndio kizazi cha mwisho,
And truly, this is the last generation.
na ni kweli ndio kizazi cha mwisho.
Christ Jesus is coming soon to establish God's civilization on this planet.
Yesu anakuja ili kueleza ukuu wake wa Mwenyezi Mungu katika dunia hii.
And before that, there's going to be some problems
Lakini kabla ya hilo kutakuwa na changamoto
which is just about to fall upon this planet.
ambayo iko karibu kuja katika dunia hii.
Those who read the Bible and who are prophecy watchers,
Wale ambao wanasoma Biblia na wana unabii
they understand what is happening in our days.
wanaelewa kinachoendelea siku za sasa.
Because anytime I watch TV,
Kwa sababu wakati mwingi nikiangalia televisheni, wakati nasoma gazeti, inaniambia
anytime I read the newspaper, it tells me the coming of the Lord is very near.
kuja kwake yeye mwana wa Mungu kumekaribia.
Praise be to God.
Amen.
But before he comes, he said this gospel of the kingdom
Lakini kabla hajaja, ni vizuri tukaweza kutangaza injili hii ikahubiriwe katika mataifa yote na katika kila kizazi.
to be preached to all nations, in every generation. So I'm inviting you.
Kwa hivyo ninawaalika,
You need to have that call and come and preach the gospel,
tunafaa kuwa na huo wito wa kwenda kuihubiri injili
even in the United Kingdom.
hata katika Uingereza.
If you have a call, and you feel that you have that desire to preach, not opportunity.
Kama una huo wito na unahisi ya kwamba una hiyo hamu ndani yako.
There are people who just go because of opportunity.
Kuna watu wanaendanga ni kwa sababu wamepata nafasi,
But when you just go because you feel that call,
lakini ukienda kama una hiyo wito,
there is a mission.
kuna jambo kuu.
You can always have a chat with our Reverend here, Reverend Kimote,
Unaweza kuzungumza na Reverend Kemote
and you talk more in details
na utaongea mengi kwa mapana
to understand what you need to do and what are requirements.
kuelewa unachohitaji.
I have my book there.
Amen.
And I believe that if God gives you that opportunity, we want people from all over the world, men and women of God coming from South America, from Asia, from Africa, and have come and established churches there.
Naamini ya kwamba Mungu akikupa hiyo nafasi, tunataka watu wote kutoka dunia yote, wake na ume kutoka kule South America, kutoka Amerika, wamekuja na kuanzisha makanisa
And your opportunity is still there.
na nafasi yetu bado ingali pale.
Kenya is very much trailing on that mission.
Kenya ni watu ambao wametayarishwa kwa sababu ya hiyo.
No, they are trailing, they are trailing.
Wao ni watu ambao wamejiandaa, wanajiandaa.
Wameachwa nyuma kidogo.
Watu ambao wameachwa.
Tuliimba wimbo, Mungu wangu nipe uwezo nipeleke injili duniani kote. Hao watu walileta injili hapa. Those men and women from Europe, they brought the gospel here.
Wake na waume kutoka Uropa wakaleta injili huku.
Even myself, I'm a product of those missionary work.
Pia nami ni mmoja wao kutoka ile kazi ya missionary.
And we can also pay back to go there and preach the gospel.
Na pia tunaweza kulipa kwa kwenda pale na kuhubiri injili.
I have a small book I have written called The Early Pioneers,
Nina kitabu ambacho nimeweza kukiandika, inaitwa The Early Pioneers.
Wave of Church Growth in the 20th and 21st Century. Uvumo wa upepo unapovuma wa kanisa katika karne ya 20 na 21. I've just given my biography
Nimeweza kuelezea kidogo kuhusu maisha yangu na pia jinsi ambavyo nimekuwa
and my background and how I came to Nairobi in the early 70s and established churches there.
na jinsi nilikuja Nairobi miaka ya 70, kaanza makanisa pale.
If you read this, my book, it will give you that spirit
Ukisoma hiyo kitabu utaweza kuyaelewa hayo mambo,
to know that God starts from humble beginnings.
kujua kwamba Mungu anaanza katika mahali pa chini.
You don't need to have so big things or great name
Hauhitaji kuwa na mambo makubwa ama watu wakuu kutimiza mahitaji ya Bwana.
to fulfill God's promises. He just takes people from just a very low backgrounds and he lifts them up.
Anachukua watu kutoka kiwango cha chini na anawainua juu.
So if you can be able to get that, my book, it's also in Amazon.
Kwa hivyo kama unahitaji kitabu pia kiko Amazon.
Most of the people in Europe or America, they get it from the Amazon.
Watu wengi kutoka Amerika wanaipata kutoka Amazon.
But here in Kenya, I did print some, I did make some print some copies.
Lakini hapa Kenya niliweza kuja na nakala kadhaa.
Nimeliweza
Nimekuchapisha.
kuchapisha ma copies kadhaa. Unaweza kupata moja na uweze kusikia huo ushuhuda, na inaweza tu inatoka, tunaweka chini. Mostly it has been going with the 800 shillings because in the Amazon is £8.
Tumekuwa tukiuza katika kama kwa shilingi 800,
But we have just make it lower to be 500, five, not pounds, but shillings.
lakini tumeweza kuishukisha hadi shilingi 500.
Yeah, 5 shillings, 5 shillings, 500 shillings,
Shilingi 500 za Kenya.
500 shillings. It's just a few pounds when you go to our side. Okay, if you have interest, you can just approach the man of God or the man of God here.
Kama una matumaini ya kuwa na moja, matamanio ya kuwa moja, unaweza kumpata our Reverend.
Praise be to God. Joel, you is Joel in the congregation?
Joel yuko pamoja nasi.
Can just stand up.
Simama kwa miguu yako.
Is Susan in the congregation?
Susan yuko pamoja nasi.
You can just stand up.
Simama kwa miguu yako.
Is Nyambura and her family in the congregation?
Nyambura na familia yake sijui kama wako pamoja nasi.
You can stand up together with your family.
Simama pia kwa miguu yako pamoja na familia yako.
That is my family.
Hiyo ni familia yangu.
Those are my children and some grandchildren.
Hawa ni watoto wangu na wajukuu.
And they are most, most, most. Simuwapigie makofi hao.
Let's clap for them. Amen.
Mnaweza kuketi chini. You can sit down.
Amen.
God bless you very much.
Amen.
And our theme for this year
Mada yetu ya huu mwaka
it was a very open theme.
ilikuwa ni mada ambayo ilikuwa ya wazi sana,
Was that do not remember the former things,
ya kwamba yakumbuke mambo ya kale
nor consider the things of old.
ama kuyazingatia mambo ya kale,
Behold, I will do a new thing.
ya kwamba nitafanya jambo jipya,
Now it shall spring forth.
nitaweza kuelezea bila kujua,
Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and the rivers in the desert.
hata nitaweza kutawala katika wilderness, hata mito katika jangwa.
This is our theme for this year.
Hiyo ndio imekuwa mada yetu ya huu mwaka,
Because every church and every organization, they have a theme for every year.
kwa sababu katika kila kanisa lazima kuwe na mada ya mwaka.
The theme for the Christian Fellowship Trust Church and Christian Fellowship Trust International,
Theme ya kanisa letu na pia ile iko kule Birmingham,
our theme for this year
mada yetu ya huu mwaka
is that I will do what? I will do a new thing.
kwamba nitafanya jambo jipya.
In the book of Isaiah chapter 43, 18 to 19.
Kitabu cha Isaiah 43.
I'm not going to talk more about that, but just what that is our theme for the whole of this year. Unaona hiyo kijana, umesikia hiyo mtu ndugu?
Ndio.
But I want to continue with what I have been talking for those few days.
Lakini ningependa kuendelea na yale nimekuwa nimezungumza katika hizo zilizopita.
I've been talking about spiritual growth.
Nimekuwa nikizungumza kukua kiroho.
I did talk about the hindrances for spiritual growth.
Ingia kuhusu changamoto za kukua kiroho.
And also yesterday I did talk about the evidences of spiritual growth.
Na pia jana tuweza kuzungumzia kwanza ushahidi wa kukua kiroho.
And I don't want to repeat those things that we have talked in those days.
Sitataka kuyarudia yale tumesema.
But the thing is that if you have to experience the newness,
Lakini kama unataka kushuhudia upya,
if you have to experience the new things,
kama unataka kushuhudia mambo mapya,
you need to have spiritual growth.
unafaa kukua kiroho.
Praise be to God.
Amen.
If you have to experience,
Unafaa kushuhudia.
if you have to experience
Kama unafaa kuyashuhudia
the few things, the new things that God is about to do,
yale mambo mapya Mungu anaenda kuyatenda,
you have to be a person who spiritually grow
lazima uwe ni mtu ambaye umekuwa kiroho
so that you can be able to understand.
ili ukaweze kuelewa.
The book of Daniel, we read
Kitabu cha Danieli tunasoma
that in these last days,
kwamba siku hizi za mwisho
the wise will understand what is happening.
wenye hekima wataelewa yanayoendelea.
The wise will understand what is happening.
Wenye hekima wataelewa kile kinaendelea.
And he said, people will be going to and fro all over the world.
Na wakasema watu wataenda wakiingia katika dunia yote, ulimwengu kote.
He was talking about the airports.
Kwa tunaongea kuhusu viwanja za ndege.
Because whenever I reach in the airport,
Wakati wote nafika pale kiwanja cha ndege,
and I see the arrivals and departures.
naona watu wanafika, wengine wakiondoka.
When I see those signs there, arrivals and departure,
Ninapoona zile ishara za kuwasili na kuondoka,
na kuondoka, I remember those days of Daniel,
nakumbuka zile siku za Danieli, ya kwamba siku za mwisho
that in the last days, people will be going to and fro
watu wataenda wakuwa wakiingia na kutoka ulimwenguni kote.
all over the world. During Daniel, that was something that could not be understood.
Pia Danieli mambo hayangeweza kueleweka kwa sababu walikuwa wanatumia chemos.
By then they were just using camels. It was not about the whole world.
Haikuwa ni ulimwengu wote, lakini wenye hekima
But the wise, they understand those things.
wanaelewa hayo mambo.
Whenever a prophecy is fulfilled, the wise do understand.
Wakati unabii unatimizwa, wale wenye hekima wanaelewa.
This planet belongs to God.
Hii sayari ni ya Mungu.
Civilizations belongs to God.
Mambo yote ambayo yapo ni ya Mungu.
We got civilizations that have ruled this world for centuries.
Kwa sababu tumeweza kupata mambo yote ambayo ametawala ulimwengu kwa miaka mingi.
And God did say to Nebuchadnezzar, He is the one who restores kings.
Lakini Mungu akamwambia Nebukadneza ya kwamba yeye ndiye anarejesha wafalme
And He is the one who removes kings.
na yeye ndiye anatoa wafalme.
This is all about God.
Hii yote ni kumhusu Mungu.
Naweza sema one term or whatever, whatever, whatever.
You can say one term or whatever, lakini wafalme
But kings, they are restored by God with a purpose.
wanarejeshwa na Mungu kwa sababu.
When God wants to bless a nation, He gives them a good leader.
Wakati Mungu anataka kuibariki nchi, anawapa viongozi wazuri.
When God wants to punish a nation, He gives a bad leader.
Wakati Mungu anataka, anawapa kiongozi mbaya.
So good leader and big bad leaders, they are from
Viongozi wazuri na wabaya wote hutoka kwa Mungu, kwa sababu
with a purpose. If you have made God pleased of you and God wants to bless you, He gives you a good leader.
kama umetenda mambo yakamfurahisha Mungu na Mungu anataka kukubariki, kuwa kiongozi mzuri.
But if you have gone astray, gone away from God, He gives you a bad leader.
Lakini kama umeweza kutoka katika njia, ukatoka katika uwepo wa Mungu, itaweza kufanya ukaweze kuwa kiongozi mbaya.
All this comes from God.
Yote haya yanatoka kwa Mungu.
And we need to understand that about having understanding the new things God is about to do, we need to be really spiritually grow
Na tunafaa kuelewa kwamba mambo mapya ambayo Mungu anaenda kuyatenda, tunafaa kukua kiroho, ndiposa tukaweze kuyaelewa
so that we can understand the mysteries of the kingdom of God.
huduma zake katika ufalme wa Mungu.
Praise be to God.
Amen.
I just wish that I'm not going to speak very much in this session,
Natamani ya kwamba nisiweze kuyazungumza mengi katika kipindi hichi, kwa kuwa kuna kipindi cha pili
because we have the second session, and that's very important. That's why most of you are here.
na ina muhimu mingi, ndio maana wengi wetu tuko hapa.
But I just want to connect our theme and our meeting this year.
Na ningependa nikaweze kuunganisha mada yetu na mkutano wetu wa huu mwaka.
Praise be to God.
Amen.
There are things I would like to read, just a few words
Kuna mambo ambayo ningeweza kuyasema kwa kifupi
before we continue with the other things.
kabla hatujaendelea na mambo mengine.
And where we reached yesterday,
Kwa maana mahali tulifika jana,
there are some few things we read yesterday.
kuna mambo mengi tulisoma jana,
And I just want to read the other few things
na ningependa nikaweza kuyasoma mengine mafupi,
so that we can be able to hear some few things.
ndiposa tukaweze kujua mambo mengi.
Praise be to God.
Amen.
Let me see where we are going to start.
Tunaona mahali ambapo tutaweza kuanzia.
Because I don't want to, as I said, I don't want to read so many things.
Kwa maana nimesema sitaki kusoma mambo mengi.
Let's read again. We read yesterday in the book of Second Peter 1:5 and 7 to 9.
Tusoma kitabu cha Petro wa kwanza,
Mlango wa kwanza ya First Peter, Second Peter chapter 1, 5, verses 5 and then 7 to 9. Somebody can read us in Swahili, please.
In the book of Second Peter chapter 1 verse 7 to 9. Kwa Kiswahili inasema
Yeah. 1:5 and then 1:5 and then 7 to 9 and then 7 to 9.
1:5 mstari wa 5 inasema, naam, kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa.
Okay.
Mstari wa 7, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 9, kwa maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa kwa dhambi zake za zamani.
Praise be to God.
Amen.
And God bless his words. Those things of growing spiritually, they are evidences, as I was saying yesterday.
Ya kwamba mambo ya kukua kiroho ni ushahidi ya mambo nilisema jana.
They are evidences.
Ni ushahidi.
When you speak, somebody who is wise will understand how mature you are.
Unapozungumza, yule mwenye hekima atajua ukomavu ulionao.
When you do things, somebody mature will understand whether you are doing it foolishly or wisely.
Ukifanya mambo, mwenye hekima atajua unafanya kwa werevu ama kwa upumbavu.
And when you are got that spiritual growth,
Na huenda umepata ile kukua kiroho,
is demonstrated on your life,
inaelezwa katika maisha yetu, inaonyeshwa katika yale tunasema na yale ambayo tunayafanya.
demonstrated of what you say, is demonstrated of what you do.
Praise be to God.
Amen.
And all of us, we need to have that spiritual maturity.
Na sisi zote tunahitaji kukua kiroho.
Because something that is making the Church of God today to have problems,
Kile ambacho kinafanya kanisa leo likaweze kuwa na tatizo
and even the public there get confused,
na hata watu wanaweza kuwa na kuchanganyikiwa,
is because we got so many Christians who live immature Christian life.
ni kwa sababu tuna Wakristo wengi ambao wanakaa maisha ambayo hayajakuwa kiroho.
They don't have time to be taught the Word of God.
Hawana muda wa kufunzwa neno la Mungu, hawana muda wa kusikiza,
They don't have time to listen. Because everybody that understands there is time for listening.
kwa sababu kila mtu ambaye anaelewa kuna wakati wa kusikiza.
Somebody who do not listen, he knows nothing.
Yule mtu ambaye hasikizi hajui chochote,
And what he says is foolishness.
na kila anazungumza ni upumbavu.
Tunaelewana? So, we need the growth in the Christian life.
Kwa hivyo tunahitaji kukua katika maisha ya Ukristo.
We need growth in our journey to heaven.
Tunahitaji kukua katika safari yetu ya mbinguni.
We need growth in our churches.
Tunahitaji kukua katika kanisa zetu.
Before I start going out there, I need to have time.
Kabla sijatoka kule nje, niliweza kuwa na wakati.
And this is the reason Jesus had to stay with the disciples for 3 years.
Na hiyo ndio sababu Yesu aliweza kuwa na wanafunzi kwa miaka 3.
He stayed with them for 3 years.
Alikaa pamoja nao kwa miaka 3.
Physically, walking with them,
Alikuwa akitembea pamoja nao moja kwa moja,
one on one. And for those 3 years, these men and women of God, they learned a lot.
na kwa hiyo miaka 3 hao watu wa Mungu waliweza kusoma mengi, walisoma mengi.
They learned a lot. But we find even when Jesus was leaving,
Lakini tunaona kwamba hata Yesu alipokuwa akiondoka
still he told them, "I will not leave like orphans.
alisema kwamba sitawaacha kama yatima.
I'll pray the Father to send another helper
Nitaomba Mungu Baba akaweza kumtuma msaidizi ambaye atakuwa pamoja nanyi milele na milele,
who will be with you forever, forever. And he'll teach you more.
na atawafunza mengi,
Even some of those things I didn't teach you,
hata yale ambayo sikuweza kuyafunza atawafunza.
he will teach you." Praise be to God.
Amen.
And we see the necessity
Na tunaona umuhimu
of the fellowship of the people of God
ya huduma watu wa Mungu
and the union of the people of God.
na umoja wa watu wa Mungu.
As the Church of God, we need to understand that for us to be more effective in our society, we need to have time of spiritual growth, just like other ordinary things in the society.
Kama kanisa la Mungu tunafaa kufahamu na kwamba ili tukaweze kuwa wa manufaa katika ulimwengu, tunafaa kuwa na wakati wa kukua kiroho. Linakaa ni kama jambo la kawaida tu,
The reason people go to school, they go to college, go to university, they go there because they need to be well equipped and start going there in the society, improving the lives of the people.
sababu watu wanaenda shule, wanaenda katika shule kuu, wanaenda katika shule wanaenda ni kwa sababu wanahitaji kuwa wameandalika, na wanaenda katika mataifa ulimwengu kueleza maisha ya watu,
If they are doctors, improving the people, the health of the people.
madaktari ambao wanatibu watu,
If they are engineers, improving the structure of the country, and so forth and so forth.
wale ambao wanajenga nchi na mambo mengi.
But if you are not well trained
Lakini kama hujaandalika vizuri
and you start doing things,
na kusoma mambo mapya,
it become chaos.
inakuwa ni jambo la kushangaza, inakuwa ni jambo la kustaajabisha.
It become chaos. And that's why we find a lot of chaos there, outside there.
Ndio maana utapata kuna mambo mengi huko ulimwenguni.
Because there are some people who try to cheat that system.
Wakati watu wengi wanajaribu kudanganya ile mtandao,
Hizi watu hata wanunua ma certificate.
those people even buy certificate,
They buy even those degrees, you can buy them even online.
pia ambao wananunua degree katika mitandao ya kijamii.
And when you start being responsible on some areas,
Na ukianza kuwa makini katika sehemu kadhaa,
then it will be catastrophe. It will be chaos.
itakuwa ni jambo la kustaajabisha.
Mnanielewa?
Ndio.
Mambo mengi tunapata hata hapa nchini ni kwa sababu inatokana na watu ambaye hawajachukua muda kuweza kuelewa na kufahamu jinsi mambo yanavyokuendelea.
There are many things that we see in the country because it comes from people who does not understand how things are going.
And those things that are in the physical also is a spiritual aspect is the same.
Lakini yale mambo ambayo yako katika uhalisia ni sawia.
We need growth in the church of God.
Tunahitaji kuwa katika kanisa la Mungu.
We need men and women who are grown in the church of God, who are spiritually grown, so that they can make the church of God to be established.
Sisi watu wa Mungu tumekuwa katika kanisa la Mungu kukua kiroho, ili wakaweze kufanya kanisa la Mungu kiweze kuanzishwa, maisha ya waumini.
The life of the believers, Christian life to be established. Praise be to God.
Amen.
And this is what we have been talking about.
Na haya ndio ambayo tumekuwa tukiyazungumzia.
I don't want to talk very much, as I said, because we got other things ahead of us.
Sitaki kuchukua muda mwingi kama nilivyosema, kwa sababu kuna mambo mengi yako mbele zetu,
But I think I'll read one more word
lakini nitasoma neno lingine moja
so that I can be able to close with the word of prayer.
ndivyo nikaweza kufunga na neno la maombi.
Praise be to God. In the book of Ephesians chapter 4, 14 to 15.
Amen.
Ephesians chapter 4, 14 to 15. And read, brother.
Kitabu cha Waefeso 4:14 na 15 inasema ya kwamba ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Tumfikie yeye.
Ndio.
The spiritual growth, the Bible says we move from one glory to the other.
Kukua kiroho. Na andiko anasema toka katika utukufu mmoja hadi mwingine, ya kwamba kukua kiroho.
It's a spiritual growth. And I always tell people, the kingdom of God have two faces.
Na ninawaambia watu ya kwamba ufalme wa Mungu una nyuso mbili.
The first face of the kingdom of God
Uso wa kwanza ni ufalme wa Mungu, ni kanisa.
is the church. Praise be to God.
Amen.
When Christ started his mission,
Wakati Yesu alianza ile huduma,
he said, yeah, the kingdom of God is at hand.
alisema ya kwamba ufalme wa Mungu,
The kingdom of God is at hand.
ya kwamba ufalme wa Mungu usukani,
The kingdom of God is at hand.
ya kwamba ufalme wa Mungu umewadia.
That one is very familiar in where I come from.
Hiyo tunalifahamu mahali ambapo tunatoka.
I live in a land, in a nation, there is a kingdom.
Ninakaa katika mahali ambapo kuna ufalme,
And when there is a kingdom, there is a king.
na mahali kuna ufalme kuna mfalme.
Some of the traditions, they don't practice them nowadays.
Mambo mengi ya kale hayafanyiki kwa sasa, lakini siku za kale,
But in the ancient days, when the king is about to arrive,
lakini wakati mfalme karibu kuja,
there were some butlers with special garments.
alikuwa anaandaliwa na mavazi makuu.
There were some guys with special garments.
Kulikuwa na watu wenye mavazi makuu,
And they came and they raised with a loud voice
na wakuja kwa sauti kubwa, na wanasema yeye ya kwamba ufalme amewahi, ya kwamba mfalme amewahi.
and say, "Yea, the king is at hand. The king is at hand." What is he saying? He's saying the king have
Nasema nini? Ya kwamba anasema
have arrived.
mfalme amefika,
And so everybody will get preparing themselves to welcome the king.
ili kila mmoja akaje kujiandaa kumkaribisha.
When Jesus was saying that the kingdom of God is at his hand, he was merely saying the kingdom of God is here.
Yesu alisema ya kwamba ufalme wa Mungu umewahi. Alikuwa anamaanisha kwamba ufalme wa Mungu uko hapa,
Because he was the king.
kwa sababu alikuwa mfalme, kwa sababu alikuwa mfalme wa wafalme.
He's the King of kings. And he arrived.
Na alipokuja,
That was not the message of John the Baptist.
huo ndio ulikuwa ujumbe wa Yohana Mbatizaji.
That was not the message of John the Baptist.
Haikuwa ujumbe wa Yohana Mbatizaji.
John the Baptist's message was, repent ye.
Ujumbe wa Yohana ilikuwa ni kutubu, ni kutubu dhambi.
Repent your sins. Repent your sins.
Tubuni dhambi,
Prepare ye the way of the Lord.
muandae njia ya Mungu.
That was the message of John the Baptist.
Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Yohana Mbatizaji.
But when Jesus came, he was not telling people to prepare the way.
Na Yesu alipokuja hakuwa anawaambia wakaweze kutengeneza njia, kwa sababu yeye ndiye alikuwa njia, yeye ndiye alikuwa kweli, yeye ndiye alikuwa hai.
Because he was the way. He is the truth. And he is the life. He said, oh, the kingdom of God is at hand.
Alisema kwamba ya kwamba ufalme wa Mungu umefika, ya kwamba ufalme wa Mungu uko hapa sasa.
The kingdom of God is here now. Praise be to God.
Amen.
And John said, he came to his own people, but his own people received him not.
Na Yohana akasema alikuja kwa watu wake, lakini watu wake wakakataa kumpokea kwa sababu hawakumjua,
Because they didn't know him. Because he just came as a lamb.
kwa sababu alikuja tu kama mwanakondoo, kama mwanakondoo ambaye alikuwa mnyenyekevu.
Just like a lamb. In a very humble way. But for his people, they were waiting for a king on a white horse.
Lakini wale watu walikuwa wanatarajia mfalme kwa farasi,
The Messiah who is coming on a white horse.
walikuwa wanadhani atakuja na farasi nyeupe.
But the first time he came as a simple, humble Lamb of God.
Lakini wakati wa mara ya kwanza alikuja kama ishara tu ya mwanakondoo.
And John said, see ye the Lamb of God,
Na Yohana akasema, muoneni mwanakondoo anachukua dhambi za ulimwengu.
who is taking the sins of the world. That is the first face of the kingdom of God.
Huo ndio uso wa kwanza wa ufalme wa Mungu.
And when he went to heaven, he left that face to the church.
Na alipoenda mbinguni aliacha hiyo nyuso kwa kanisa, kanisa la Mungu.
The church of God is where we Practice.
Ndio mahala ambapo tunashuhudia.
Is where we practice
Ndio mahala ambapo tunashuhudia
about the second phase.
ya kwa kuhusu uso wa pili, kuhusu uso wa pili wa ufalme wa Mungu.
The second phase of the kingdom of God. Because you don't love your brother,
Kwa sababu kama humpendi ndugu yako,
how can you love God whom you cannot see?
utampendaje Mungu?
Tunaelewana?
Yes.
We are experiencing to live in heaven.
Tunajitayarisha kukaa mbinguni.
If you cannot fellowship with your brother here, how will you fellowship there in heaven?
Kama huwezi kuhudumu na ndugu yako, utahudumuje mbinguni?
And that's why he gave the church another title.
Na ndio maana akaweza kupatia kanisa mada nyingine,
The bride, the bride, the bride of the bridegroom.
akampea bibi harusi wa bwana harusi,
The bride does not prepare the day of the wedding.
ya kwamba bibi harusi hajitayarishi siku ya harusi.
Ama namna gani wakina dada? Wale mmeolewa hapa na wale wanataka kuolewa. Unajitayarisha siku ya harusi.
You don't prepare on the wedding day.
You prepare yourself for the bridegroom in the morning of the wedding.
Haujiandai siku hiyo ya harusi.
You start maybe some months earlier.
Unaanza katika miezi kadhaa,
You start doing demonstrations
unaanza kufanya mambo
and trying to find how that day will be.
na kujaribu kuona jinsi siku itakavyokuwa.
You find the dress for that day.
Unatafuta nguo ya siku ile, unatafuta kiatu ya siku ile, unatafuta ile kofia ya hiyo siku, na unaanza kufanya matayarisho.
You find the shoes for that day. You find the crown for that day. And you rehearse. And you start rehearsing
Unaanza kufanya matayarisho
before the day of the wedding.
kabla siku ya harusi.
And that's the first phase of the kingdom.
Na hiyo ndio uso wa kwanza ufalme, ya kwamba tunajiandaa sisi.
We are preparing ourselves. Our time is a time of preparing ourselves for the bridegroom.
Wakati wetu ni wakati wa kujiandaa kwa bibi harusi
Before that great day is coming.
kabla hiyo sikukuu haijafika,
And when that dawn will come, then we are ready.
na wakati wa utukufu utafika na tuko tayari.
Mark you, we are living in the 11th hour.
Niwaambia kwamba tunakaa katika nyakati za mwisho, tunakaa katika nyakati za mwisho.
We are living in the 11th hour. But if you are not spiritually grown,
Lakini kama haujakuwa kiroho,
if you don't have spiritual growth, you won't understand those things.
kama hauna kukua kiroho, hautaelewa hayo mambo.
Our spiritual growth goes until Christ will be revealed.
Ya kwamba ufalme wa Mungu kukua, neno la Mungu itasema atakapofunuliwa
And the Bible says that when he shall be revealed, we shall be like him.
tutakuwa kama yeye.
Praise be to God.
Amen.
We shall not just be like Christ, just like a twinkling of an eye.
Hatutakuwa kama Yesu katika tu muda mdogo tu.
It's a process. It's a process.
Ninahitaji hatua.
Growth is a process.
Kukua ni hatua.
Until we reach that age of maturity, where now Christ will be revealed, and we shall be like him.
Hadi tufike mahali pa kukomaa, na kwamba Yesu atakapofunuliwa na tutakuwa kama yeye.
Praise be to God.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
We need to thank God for this privilege, for the privilege
Na tunafaa kushukuru Mungu ni kwa sababu ya hii nafasi
that He's given us.
ya kwamba ameweza kutupa, ambayo ameweza kutupa.
That's given us. Praise be to God.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
I'm reading the last verse.
Nitasoma fungu la mwisho
And I wanted to read this when we are standing up.
na ningependa tukaweze kuisoma tukiwa tumesimama.
All of us, let's stand up.
Sisi zote tusimame kwa miguu yetu.
Let's stand up, all of us.
Tusimame kwa miguu yetu.
And we read the word in the book of Hebrews chapter 5
Tusome kitabu cha Wahibrania 5.
and verses 13 and to 14. 13 to 14, Hebrews chapter 5.
Kitabu ni cha Wahibrania 5 mstari wa 13 na 14. Nitasoma. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. 14. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Aha. Those are the grown-ups.
Ya kwamba hiyo ndio kukua,
Those who got the spiritual growth.
ya kwamba wale ambao wamekuwa kiroho.
Praise be to God.
Amen.
And that's very important.
Na hiyo ni jambo la muhimu sana.
For everyone who partakes only of milk
Kila mmoja ambaye anakunywa maziwa, ya kwamba hana huo uzoefu
is unskilled in the word of righteousness.
katika maisha ya utakatifu, kwa sababu yeye ni mtoto,
For he is a babe, but solid food belongs to those who are of full age.
na kwamba chakula kigumu ni watu ambao wameweza kukomaa,
That is, those who by reason of use have their senses exercised,
na watu ambao kwa sababu za kutumia, ya kwamba wanashuhudia,
Your senses are exercised to discern both good and evil. Praise be to God.
Amen.
Let's pray our God that we are going to the world, we are stepping step by step in spiritual growth until when Christ is revealed, we shall take his image. Praise be to God.
Amen.
Can we bow our heads?
Tuinamishe nyuso zetu.
Just say something to God.
Sema tu neno kwa Mungu.
Tell God something.
Mwambie Mungu jambo.
Because I believe the Holy Spirit is speaking to somebody.
Kwa sababu naamini Roho Mtakatifu anazungumza nasi.
The Holy Spirit is speaking to somebody.
Ya kwamba Roho Mtakatifu anazungumza na mtu.
The Holy Spirit is speaking to someone.
Roho Mtakatifu anazungumza na mtu.
He's telling you something.
Anakuambia jambo.
He's opening your spiritual understanding to know where you are stuck in your spiritual growth.
Anakupa kuelewa kiroho. Kujua mahali umekwama katika kiroho.
And because he loves you, he wants you to get the right diet so that you continue with your spiritual growth.
Na kwa sababu anakupenda, anataka ukaweze kupata chakula kizuri. Ndio ukaweze kukua kiroho.
In that journey of spiritual growth, which will come to an end when Christ comes.
Katika ile safari ya kukua kiroho ambayo itafika mwisho Yesu atakaporudi.
It's not a matter of age.
Sio kwamba ni juu ya miaka.
I've been walking this journey for almost 60 years.
Nimetembea miaka hii katika miaka 60.
But I'm still moving on.
Lakini bado ninaendelea.
I'm still desiring that spiritual food.
Lakini bado natamani chakula cha kiroho.
I'm still desiring that spiritual growth.
Bado ninatamani kukua kiroho.
Because it's until when Christ will be revealed.
Kwa sababu ni hadi wakati Yesu atakapofunuliwa.
Sijafika mwisho wa kukua kirohoni.
It has not come to end.
Watu wengine wanafikiria wamekomaa sasa hawana haja.
Many people think they have grown now, there is no need.
Wanafikiria sasa wamekomaa.
They think they have grown.
It has no end.
Haina mwisho.
It is coming to the end when Christ will be revealed.
Itafika mwisho wakati Yesu atafunuliwa.
And we shall be like Christ.
Na tutakuwa kama yeye.
Praise be to God.
Amen.
Father, in the name of Jesus, we give you glory. We give you honor. Thank you, Lord, for your people. Thank you, Lord, for your children. Thank you, Lord, for giving us that privilege and that opportunity to be called the children of God. Oh God Almighty, thank you for the Holy Spirit of God who teaches us each and every day, who guides us each and every day, who intercedes for us each and every day. That when Christ is revealed, we shall have the same glory as with the Christ our Lord and Savior. Bless all those who are in this congregation. Meet with their needs. There are some, Lord, who are sick. Touch them and heal them in the name of Jesus. Those have got different needs and diversity of needs, God Almighty, meet with their needs. Those got hindrances to spiritual growth, God Almighty, may you help them to remove the hindrances by the Holy Spirit of God, that God, they can have a walk with Jesus day by day, walk by Jesus day by day. God, we thank you. God, we give all the glory. God, we give all the honor to your holy name. And everybody say, amen, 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 amen.
Amen.
God bless you. God bless you.